Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo umemalizika Yanga ikifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini pia ushindi huo kuna mambo kadhaa ambayo yamejitokeza kiwanjani. Tumeona jinsi ambavyo mashabiki wengi hawajapendezewa na maamuzi ya mwamuzi wa mchezo huo. Sasa moja ya maamuzi ambayo yalikuwa yanatajwa zaidi ni kadi nyekundu pamoja na penati iliyotolewa. Hizo ndizo sehemu ambazo kidogo zimeleta sintofahamu. Lakini je, kwa upande wa wachambuzi wa soka hapa nchini ndani ya Tanzania, nini haswa ambacho wamekizungumza kwa upande wao kwenye mchezo huo? Kwa upande wa mchambuzi wa soka Edo Kumwembe, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno haya: Red card ndiyo, sina shaka nayo kabisa. Penati narudia kuitazama wala sielewi why imetolewa. Performance, Yanga were better team than Ruvu, ingawa Ruvu red iliwaathiri. Usisahau pia kuwa Ruvu kipa wanaye kamnyima hat-trick Mayele leo kutokana na nafasi ambazo amezipoteza zaidi. Lakini pia kwa upande wake, pia kwa upande wa Ally Kamwe kwenye mambo yake 10 yale, ukishuka chini kuna maneno ambayo ameandika, ukiwakaba uwanjani wanashinda mifukoni mwa marefa. Ya maana kwamba anazungumza kwamba refa kwa baadhi ya maamuzi ambayo ameyafanya kwenye mchezo huo, kuna mambo kwa upande wake hayakukaa sawa. Lakini pia kwa upande wa Oscar, yeye amesema kwamba penati ni ya mchongo na hawa ndio Rose Muhando Pro Max. Lakini pia kwa upande wako, lakini Jemedari naye ameweza kuongeza kitu kuhusiana na penati hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, penati ina utata mkubwa, inawezekana mwamuzi wa FIFA Mwandembwa hakuona sawasawa pamoja na ukaribu wake, lakini pia alihadaiwa na Mayele ambaye wakati anaanguka sura yake haiangalii mpira, ila yeye ndio wa kwanza kulalamika kwamba mlinzi kashika. Hii inaashiria kwamba huenda yeye ndiyo alishika akataka kumwadaa mwamuzi ambaye naye amemkubalia. Kiufupi, Azam TV walipaswa kutuondolea tatizo kwa kutuonesha vizuri zaidi marejeo ya tukio. Hali ilivyo, ukisema mwamuzi uko sawa hujakosea, ingawa kwangu haikuwa penalty. Hayo nayo ameyasema Jemedari Saidi. Kwa upande wa wachambuzi wetu wa soka ndani ya Tanzania, kwa upande wa Red Guard wanasema sawa, lakini upande wa penalty ambayo Yanga waliipata haikuwa sahihi. Kwa upande wako pia una lipi la kuongeza kuhusiana na maamuzi ya refa kuhusiana na kadi nyekundu, lakini pia mkwaju wa penalty ambao waliupata Yanga? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, nikiombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.